Jamani, hizo nyingine uaga watu wanatafuta kiki. Kwa hiyo maswali kama hayo mimi msiniulize, niulizeni mambo yanayohusu tiba. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni kubwa tunakusudia kulizungumza, kipindi kilichopita tulizungumzia, nataka niwakumbushe kidogo, swala zima la kumuondosha jini aliye ndani ya mwili ama jini aliyoko ndani ya nyumba. Lakini kwa maelekezo yale niliyoelekeza, hata jini alikuwa ndani ya shamba lako, hata jini alikuwa ndani ya gari yako, hata jini alikuwa kwenye mti wote, unahisi hapa pana mdudu mbaya, ukachukua dawa ambayo nimeelekeza ukaiweka kwenye eneo hilo ukaimwaga mwaga, basi jini ikiwa kutengeneza ataondoka. Jini ikiwa kuumbwa na Mwenyezi Mungu, jini aliye mbaya hawezi kukaa katika eneo hilo. Nadhani tunaelewana. Sasa ndugu zangu, leo nakuja na lingine jipya, maana kipindi hichi kilizua maneno mengi, maswali mengi. Mwalimu, tuambie leo za msanga likoje? Maswali yao hayo wanauliza. Mwalimu, dawa ulizozitaja nyingine hatuzijui. Watu wanataka kujua hizo dawa, lakini niseme kwamba mimi nitaandaa hizo dawa maalum, nitakuwa nawapatia, lakini kwa mwenye kuhitaji ninazo, anione muda wowote. Vile vile kuna waliotaka kitabu cha Simba 4028. Mwalimu, tunapataje kitabu? Vile vile anione. Kitabu kipo, lakini kina gharama kubwa, kina gharama kubwa. Mwenye kuhitaji kitabu hiki anione. Na kitabu hiki na sharti lazima uwe mtaalamu, ndiyo nitakuuzia kitabu hiki. Kama wewe si mtaalamu, siwezi kukupa kitabu hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nahitaji maswali niulizwe yanayohusu uganga, yanayohusu tiba asili, mimi nitajibu, lakini msiniulize mambo eti ya mabondia. Mabondia na uganga wapi na wapi? Waulizeni wenyewe watu wa ngumi wanajua, msiniulize mie. Kwa kusema haya, asanteni sana.